Alikuwa na uhakika kwamba lile jambo ni la haki, hata kama nitapata madhara, lakini lile jambo ni la nini? Ni la haki. Haki na sheria haviendani kabisa. Hawa machawa hawa kwa kipande kikubwa ni waovu, wameshawahi kushiriki mabaya mengi.
Naam.
Kwa hiyo anajua tu kabisa nikiropoka, jamani, Mbarikiwa, mbona nalalamika, mbona mnamuonea hapa? Anamwambia shh, kumbuka pale, kumbuka lile, kumbuka pale. Wengi hao wameshawahi kutegwa na wanawake ambao walienda kufanya kazi ya upelelezi na walizini hawa.
Nabii wa ishara anajua, nabii wa ishara.
Hiyo ujue. Hawa wachungaji hawahubiri, usione wako kimya hawa.
Nabii wa ishara anajua.
Angalia hawa. Hawa ishawahi kutumiwa pesa zenye damu, Pesa za hatari, wamewahi kushiriki hawa.
Bilioni 1.
Usione mtu sio jasiri kupigania jambo la haki.
Naam.
Amewahi kushiriki ubaya na ndio unaomfanya awe taratibu nyuma, kwa sababu mwenye haki ni jasiri kama simba. Mwenye haki hahitaji hata ushirikiano wanayeonewa. Yeye anachofanya tu ni kumsaidia, hata kama hatajua nani amemsaidia, na amsaidii katika roho, anamsaidia waziwazi, ili na watu wengine wajifunze kusaidia watu.
Naam. Naam.
Kwa sababu kila jambo zuri au baya kwenye Biblia wangeyafanya katika roho, tusingekuwa na mifano ya kwamba nani alifanya nini.
Ndio.
Lakini kwa sababu walijitokeza peupe wakasema, watu wakaogopa kufanya mabaya, wakatenda, watu wakaogopa kufanya mabaya. Ndio maana yakaandikwa na tunasoma kwa macho ya kawaida, lakini kile kinachowapelekea waende kufanya ni kwa sababu walikuwa ni watu ambao hawajawahi kushiriki mambo mabaya.
Naam. Naam.
Na wakishia ujasiri walio nao hawa, hawana ujasiri kwa sababu wanajijua, wana mawazo, hata kama hawakuambiwa kwamba yule alikuwa mpelelezi, lakini wana mawazo kwamba kale kabinti niko zinako, ilikuwa kuwaje? Ilikuwa kuwaje? Kwa vyovyote vile kaishapeleka taarifa kwa wahusika na wameshajua mimi hamna kitu.
Nabii wa ishara alitajwa mahali fulani.
Ndio maana ipo tu, tuko na wewe katika ulimwengu wa roho, tunakuombea. Kwa hiyo hawa tuseme tusemavyo, hawa tuseme tusemavyo, hawaamki, hawatatokea.
Naam.
Mungu anasema panga vita kwa watu gani? Anasema hawa hawa vijana wa maliwali hawa hawa wangapi? 230, sio wengi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Wasemaje tena?
Amen.